Maagizo ya Wizara ya Afya yako very very clear kwamba katika kila hospitali kutatengwa chumba maalum kwa ajili ya watu wenye umri wa miaka 60, na chumba hicho kisitumiwe na mtu mwingine yoyote chini ya mtu mwenye umri wa huo miaka 60 katika ufataji wa huduma. Na chumba hicho kitakuwa kina daktari maalumu atakayekuwa anasubiri kwa ajili ya kutoa huduma kwa watu wenye umri huo. Akishakamilisha zoezi la siku la watu wenye umri huo, chumba hicho na daktari huyo ndio atapaswa kutoa huduma kwa watu wengine. Kwa hiyo kama hilo halitendeki, maanake ni nafasi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watafute wakurugenzi wako warudi kwenye mwongozo wa Wizara ya Afya, nini kilichoelekezwa ili jambo hilo litokee na litokee kwa vitendo, kuona wazee wetu wanaendelea kupata thamani yao na kama Chama cha Mapinduzi na serikali ilivyoelekeza. Mchakato wa bima ya afya kwa wote umefikia hatua nzuri, sheria imeshasainiwa, kinachofuata sasa hivi ni utungaji wa kanuni. Wenzetu wa Wizara ya Afya katika utungaji wa kanuni ni namna gani ya kuweza kumbaini mtu mwenye uwezo na yule ambaye hana uwezo. Kimahalisi watakifanya wao baada ya kushakujua watu wangapi watakuwa na uwezo wa kuchangia, wangapi hawana uwezo wa kuchangia. Lakini ni watoe shaka kwa wale watu ambao hawatakuwa na uwezo wa kuchangia, serikali ya CCM inahakikisha na itahakikisha watapata haki zote za tiba pasi na matatizo yoyote. Niendelee kuwasihi na kuwaomba wazee wetu, mambo yote haya mazuri yaliyosemwa hapa yanatokana na imani, upendo, umoja na amani iliyopo nchini kwetu. Na kwa kuwa mwakani tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, nyinyi mna fursa na nafasi ya kukishauri chama hiki tupate wenye viti wazuri, weledi, waelewa na wenye kujitoa kwa faida ya chama chetu na faida ya jamii yetu.